Tunduma imepokea jumla ya shilingi milioni 500 tarehe 16 mwezi wa 6 2021 kutoka serikali kuu kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Chiwezi. Mradi ulianza tarehe 26 mwezi wa 6. Kazi zilizofanyika, ndugu mkuu wa mkoa, kazi ya kwanza ilikuwa kusafisha eneo la mradi kwa kutumia nguvu za wananchi, lakini ikafuata uchimbaji wa misingi uliofanywa kwa nguvu za wananchi hasa wa mtaa ya kata ya Chiwezi. Lakini pia kazi nyingine ilikuwa uchimbaji wa kisima kirefu cha maji pamoja na mnara. Lakini ikaanza pia kazi ya ujenzi wa majengo sita, yani jengo la wagonjwa wa nje OPD, jengo la maabara, jengo la upasuaji, jengo la mama na mtoto, jengo la kufulia na jengo la kuhifadhi maiti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa jumla ya shilingi milioni 251 67,388 zimekwisha kutumika, ambapo mchango wa wananchi ni shilingi milioni 8,119,000 kwa mchanganuo ufuatao. Kazi ya kwanza ambayo wameifanya wananchi na tukaithamanisha ni kuchimba msingi ambapo iligharimu milioni 1,390,000. Lakini kusafisha eneo tulithaminisha kwa 250,000. Kukusanya mchanga na mawe tumeithaminisha kwa milioni 1,379,000. Lakini pia nguvu za wananchi zimetumika kwenye ulinzi ambapo tumetumia 200,000, na pia nguvu za wananchi ni wamefyatua tofali ambazo zimefika kwenye mradi tumezithamanisha kwa shilingi milioni 4,900,000. Kazi nyingine iliyofanyika ni ya ujenzi ni ununuzi wa vifaa mbalimbali vya ujenzi ambavyo vimegharimu milioni 242,948,388. Mchanganuo wa vifaa vilivyonunuliwa vipo kwenye kiambata A. Kiasi cha shilingi milioni 257,051,612 bado hazijatumika na zipo kwenye akaunti ya zahanati ya Chiwezi, zinaendelea na matumizi ya utekelezaji wa mradi. Mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majengo sita yanaendelea na ujenzi kwa hatua ya upauaji kama inavyoonekana. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkurugenzi na wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia shilingi milioni 500 za ujenzi wa kituo cha afya Chiwezi.
Hapa ndugu wananchi, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Hongereni kwa kazi.
Asante.
Hongereni sana.
Asante.
Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru nyinyi wananchi kwa kujitoa na kuungana na serikali yenu katika kujiletea maendeleo. Lakini la pili niwapongeze sana kwa kupata kituo cha afya kwenye kata yenu. Hongereni sana. Kata ziko 15 hapa, si ndio? Lakini sio zote zina vituo vya afya. Kwa nini mmeletewa nyinyi? Ni kwa sababu diwani wenu anawasemea sana, ni vita huko kwenye baraza. Kilikuwa hakieleweki, anasema hapa bila kituo cha afya na mimi ni kiongozi hapa hatuelewani, naongoza watu na watu kipaumbele chao ni nini? Ni afya. Tukamweleza mheshimiwa mbunge, bahati nzuri yeye pia ni waziri, ambaye bwana, wananchi kule kwa huyu waliomtuma diwani anasema kwamba kule wanataka kituo cha afya. Mbunge naye akalisimamia na mheshimiwa rais akamuelewa, na ndio maana mheshimiwa rais amewaletea milioni 500. Sawa jamani? Ilikuwa ni ahadi au tumeletewa tu, si ndio? Yaani wala ilikuwa sio ahadi ya chama wala ahadi ya mbunge wala mheshimiwa rais, lakini kwa kuguswa Na watu wa Chiwezi msifuate huduma hii kule Tunduma. Ndio maana milioni 500 zimekuja hapa. Kwa hiyo naamini tutakutana kule kwenye mkutano, lakini nataka kusema nimeambiwa hapa mawe yote mmeleta nyinyi. Kweli sio kweli? Kweli. Nimeambiwa tofali zote mmeleta nyinyi. Kweli sio kweli? Kweli. Mchanga wote mmeleta nyinyi hapa. Eh? Ndio. Hapana, si ndio? Kuna ndio wote mmeleta nyinyi. Ndio. Kokoto? Hapana. Kokoto ndo zimeletwa na serikali. Hongereni sana kwa hayo kujitolea. Na alafu nyinyi mmekuwa wajanja kwamba mmekuja kujenga kituo cha afya mahali ambapo kuna zahanati. Wenzenu wengine wamekosea. Kituo cha afya kimejengwa zaidi ya kilomita, yani kimejengwa yani mbali kidogo, labda kilomita 2 au 3 na mahali ambapo wanajenga kituo cha afya. Matokeo yake sasa inabidi tukiue ile zahanati ambayo tubaki kituo cha afya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kuliona hili. Na nimeambiwa eneo hili lina ekari 22. Kwa hiyo wananchi tuliheshimu. Najua kabisa eneo hili aidha lilikuwa ni la kijiji cha Chiwezi au la wananchi mmejitolea. Lakini ili mradi mlishajitolea, sasa hii inakuwa ni mali ya nini? Mali ya umma. Haruhusiwi mwananchi yoyote sasa kuingia kwenye eneo hilo mloliacha kwa ajili ya kituo cha afya ekari 22. Mkurugenzi, ni vizuri anza na mchakato, tuwe na hati yetu hapa, hati miliki ya kumiliki eneo hili kisheria, kwa sababu Tunduma inaendelea kukua na mahitaji ya ardhi yanaendelea kuongezeka na watu wanaendelea kuongezeka. Leo hawa wananchi wametoa kwa hiari yao, kijiji kimetoa kwa hiari yao, lakini baada ya miaka 5 wananchi hawa wengine wanakuambia hatuna ardhi ya kulima, hatuna ardhi ya kujengea. Kwa hiyo ni vizuri tukalimiliki hili kisheria na wananchi wakajua sasa hili eneo la umma tunapaswa kulitunza. Mwisho, tunajenga hiki kituo cha afya ni cha kwenu, mkitunze, mkilinde na mshirikiane na serikali yenu. Kuna mahali pengine sijajua hapa kama mkoje, watu kwenye kujitolea ni wagumu sana, na kuna wapotoshaji huko wanapita wanasema kazi hii ni ya serikali. Hapana. Na kwa sababu mlilelewa hivyo, mliambiwa hivyo, jukumu la kujenga miradi ya maendeleo ni la serikali, ndio maana mlichelewa muda mrefu kujengewa kituo cha afya, kwa sababu rasilimali fedha ndani ya serikali ni bado ni chache kulinganisha na mahitaji ya Watanzania na wananchi, pamoja na nini ya Chiwezi, mambo mnavyohitaji. Mnahitaji maji hapa, mnahitaji umeme, mnahitaji kituo cha afya na mambo mengine na barabara. Lakini wapi kipaumbele tunaanza kupeleka ni pale ambapo wananchi wenyewe wako tayari kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kwa hiyo wananchi waliokuwa tayari ni wale wanaoshirikiana na serikali yao kukusanya fursa za maendeleo kama hayo mawe, mchanga, kokoto na matofali. Kwa hiyo nyinyi mlivyoanza kukusanya, tukasema sasa Chiwezi wako tayari. Ndio maana tumeleta kituo cha afya. Tumewanyima sehemu nyingine kwa sababu hawako tayari bado. Kwa hiyo mkimaliza kituo cha afya, mtatafuta kingine kutokana na vipaumbele vyenu mlivyojipangia. Nini mmepanga? Mnasema tumepanga kitu hichi, na hamsemi kwa mdomo, mnasema kwa vitendo. Mnakusanya fursa hapo. Kwa hiyo mkishakusanya fursa, na sisi tunakuja hapo kuwaunga mkono, tunamaliza tatizo lilokuwa nalo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Tukutane kule kwenye mkutano. Asanteni sana.